Kama nini unastuka?
Ni babangu. Ni babangu.
Babako.
Ni babangu.
Ya mwana wa.
Ah, welcome home, welcome home kuka. Na umekaa sana. Umekaa sana. Kamam.
Eh?
Wisdom.
Mm.
Na simu na enjoy. Kama wewe unafanya nini?
Nakulisha doli.
Ah, Wisdom na wewe naona unauma KDF bana. Kwani unataka kuwa mwanajeshi bana? Unaona KDF ni kama unataka kuwa mtu wa Kenya Defence Force.
Eh. Mm.
Sawa, haina noma.
Sawa. Ana kuna shida.
Hakuna shida. Kuna tu shida kidogo lakini sidhani kama ni shida. Sawa. Hata sina saa.
Zimezeeka.
Hii gari imezeeka. Unaendesha gari.
Ati unasema gari yangu imezeeka.
Hii gari imezeeka na unaendesha vibaya.
Wewe uko na moja. Eh? Wewe ni mzee tayari na una moja. Eh?
Unajua
Vijana kama sisi tunajua kutafuta pesa. Hii time yetu, wewe ni mzee na una kitu.
wewe ni kijana, mimi ni mzee. Maisha yangu ni ya shida. Na nimekuja hapa kumtembelea mwanangu.
Lakini unaona kitu mzee, unaona kitu mzee, si ndio?
Na unaendesha vibaya, kwa nini unabeba wazee kwa vile unawabeba?
Hapana, wewe unajua kuendesha, si ndio? Wewe unajua kuendesha.
Nipe mfuko yangu niende.
Mfuko. Nikaa nimelipa pesa nusu.
Na kwa nini hukumwambia mwenye alikwambia unibebe?
Unajua nimekupitisha mahali ningefaa kuenda. Na gari inatumia mafuta. So lazima uongeze pesa.
Sina pesa.
Eh?
Sina pesa na sina simu.
Sasa tufanye aje?
Wewe nichukulie mfuko, nitakupea namba akulipe mwenye alikulipa. Mbona hukumwambia hiyo ukitoka? Umekuja kuniambia mko na ukora.
Hata
Hawa vijana wako na ukora wa siku hizi. Nipe mfuko yangu.
mfuko yako ndio hii. Sasa nitalipwa aje?
Wewe leta mfuko.
Aya, mzee uko na nguvu. Kwani huyu mzee ako na nguvu? Yaani
Unajua umeshalipa na ukasema pesa ni hiyo.
yaani mzee ametembea hivi nikaona, lakini ukichukua mfuko inaonekana uko na nguvu.
Na ikaingia. Niko na nguvu.
Ah, mzee barikiwa basi.
Enda salama.
Barikiwa.
Nimeshukuru. Na uendeshe wazee kwa heshima.
Sawa, umesikia mzee?
Wazee uendeshe kwa heshima.
Umesikia mzee?
Sawa. Huku maisha nayo inaonekana huku kumekuwa kuzuri.
Simu yangu umeona, tuangalie ni saa ngapi?
Ah, mimi sijaiona.
Wisdom unaweza kuwa umeona simu yangu?
Ah.
Na kama msiwendi nilikuwa nimekuona ukicheza game na simu yangu saa zingine.
Ah, mimi nilikuwa nakulisha doli na
Nani alikuwa anacheza game na simu yangu? Mwenyewe nataka kuangalia saa. Mnaweza jua saa hii ni saa ngapi?
Sai.
Wewe Wisdom unaweza jua ni saa ngapi?
Acha nifanye maji.
Hebu fanya magic.
Sai ni saa 6.
Saa hii ni saa 6.
Eh.
Kama wewe unadhani saa hii ni saa ngapi?
Acha nitumie maji. Si buda yako nayo, acha nione. Ah, hadi na niko saa 6.
Iko saa 6.
Mm.
Ai,
Umekomaa. Ilikuwa huku 09.
Na mjua, ai. Nakuka alisema atafika hapa asubuhi. Sasa yeye ikifika saa 4 ananipigia simu. Ati gari imeharibika. Sasa Mbona gari yake ndio inaharibika? Ndio gari yote inaweza haribika. But mbona tu siku yenye anakuja ndio sasa hiyo gari inaharibika? Ai, si amekaa sana hadi nakuwa na wasiwasi. Mtu alitoka ushago jana. Alipanda gari jana, saa hii saa 6 hajafika na ashiki simu ama amepotea town.
Labda anatembea, unajua yeye ni mzee, lazima afanye exercise, exercise.
Ai, Wisdom. Kwani kukaa anaweza tembea huko huko mahali gari iliharibikia Mai Mahiu hadi huko?
Anaweza toka mbio.
Ai, mimi sidhani kama anatembea.
Ama ameenda shopping. Si ndio kama?
Eh, unaweza kapata kama ameenda shopping.
Ehe. Guka na hajaenda shopping, but nataka mfanye hivi eh? Guka yenyu anakuja. Si tulisema raundi ya mwendi ushago, eh?
Eh.
Raundi nyinyi ya mwendi ushago. Raundi ni Guka anakuja hapa, mkae hapa, ha? Na mjue Guka yenyu hajazoea hii tabia yenyu ya nini? Ya town, eh?
Hey.
So hii tabia
Ya ungele ungele.
Bwalo bwalo.
unakumbuka bwalo bwalo, unakumbuka zile vitu ya ujuaji.
Ama ujuaji.
Unakumbuka vitu zenye mlikuwa mnanifanyia, zile vituko vituko mlikuwa mnanifanyia, eh? Zile za watoto wajuaji.
Mm.
Kama ile yenye mliniosha.
Eh.
Ikifika siku ya Grandfather's Day msioshe Guka, sawa?
Eh.
Guka hajazoea hizi tabia tabia, sawa?
Mm.
But anyway, Guka yenyu anakam. Tunaelewana?
Na Christmas.
Ha? Ati Christmas?
Eh.
Ah, Christmas tutakula huku. Hadi Guka atakula huku.
Sawa, hiyo Christmas tunaweza mwagia maji.
Ah, msimwagie Guka maji. Msimfanyie hizo tabia zenye mlikuwa mnanifanyia na Guka akikuja mna behave vizuri.
Sina.
Guka unamjua amezeeka.
Eh.
Hataki kusumbuliwa na ni mkali. Alikuwa ananichapa tukiwa wadogo, alikuwa ananitandika. Guka ni mkali sana. Msijaribu kumchezea.
Haya.
Msijaribu kumchezea Guka. Tunaelewana?
Tutaona, tutaona.
Guka anakam.
Ah.
Kama mimi unataka Guka kuletee nini?
Naona zile maswiti za zinakaa kama chewing gum.
Eh?
Hizo nazipendanga hizo maswiti. Naomba tu I wish aniletee.
Zile zinakwama kwa meno. Eh, mimi sitaki.
I wish aniletee.
Dadi, nakumbuka venye nilipelekwa usi.
Juu ya meno. Wewe wacha niwaambie, Guka yenyu akuji hapa kufungua candy shop, eh? Akuji hapa Nairobi kufungua candy shop ndiye awapee switi.
Eh.
Anakuja kuwatembelea. Anakuja kufanya nini? Na usipende switi kama unakumbuka venye Wisdom alikuwa ameng'olewa jino?
Anatuletea miwa.
Eh?
Eh.
Kung'olewa jino ni uchungu, usipende switi. Eh? Guka akuji kunini? Wisdom wewe unataka kuletea nini?
Miwa.
Miwa.
Eh, ndio nikuwe mrefu kaa miwa.
Miwa naye. Ndio ukuwe mrefu kama miwa.
Eh.
Na si utakuwa umekonda.
Ah ah. Nitaenda ndakula oats, fat and oats.
Anyway, inanipea wasiwasi. Ah, we Guka, habari yako? Umejua utashikwa huku Nairobi. Mbona wewe unavuka barabara hapa na kuna pale flyover? Hauoni pale kuna flyover? Hauoni pale kuna flyover? Umejua utashikwa wewe. Mbona unavuka barabara kimandazi mandazi? Eh?
Mimi
Vuka haraka haraka kabla ushikwe, vuka haraka haraka kabla ushikwe bana.
Sijali. Hizo gari zinakuanga na inaitwanga aje?
Hmm?
Inakuanga vizuri, inakuanga wanatekingi mtu care vizuri.
Mjua wewe huwezi elewa. Huo guka ni babangu mzazi.
Baba,
Ah, huo guka ni babangu mzazi. Venye tu wewe sasa wewe ukiwa mkubwa mimi nikuwe guka. So wewe huwezi elewa chenye inaendelea. Huwezi elewa ile wasiwasi nakuwa nayo.
si unaweza pata amepitishwa stage. Si ndio kama
Na sasa akipitishwa tutajuaje? Na umejua guka hata nini? Ana simu.
akona
Ana simu na hata hiyo fare hakuwa amepewa pocket money, alikuwa amelipiwa gari akawekwa kwa gari. Anajua tu akishukishwa stage anakuja hadi hapa kwa nyumba. Na imefika saa 6 na ana simu na watu wa Ishogo wanasema alishatoka kitambo.
tunamjua tu penye anatakanga kutembea tembea. Sasa nikaa alikuwa ashafika na kuona huko.
Ah, wewe acha za ovyo bana. Guka hawezi penda kutembea tembea.
Si ndio kama?
Ah, mimi nadhania hiyo unasema uongo.
Na simkae, acha mimi nilale.
Unajua wewe huwezi elewa. Huyu ni babangu mzazi. Umejua wewe unaona mzazi wako, wewe unaniona hivi, eh?
Yeah.
Wewe unaona bado niko hapa. Huyu ni babangu mzazi. Babangu mzazi akipotea town, nitaambia watu nini? Na alikuwa ametoka na kuja kunitembelea.
Mimi naonanga huyo babako nikaa ni mjanja. Grandpa ni mjanja, si ndio kama? Si ni mjanja?
Ah, mimi sioni kama unasema ukweli.
Grandpa si mjanja, si ndio kama
Leo tu umekataa kila
Eh,
Ah.
kitu yangu.
si mjanja.
Sawa.
Hapana, grandpa si mjanja ndio. Kama wewe una wasiwasi ati grandpa bado ako.
Landlord.
Ni landlord.
Eh.
Ashindwe pepo tu. Mimi sidhani kama ni landlord.
Endo confirm.
Ama ni guka.
Unakumbuka last time nilimuita stranger.
Huh?
Wewe enda tusikue na shida mingi.
Ah, usimwite stranger kwanza.
Eh.
Anaweza toa kwa nyumba kama venye alitoa kwa ile episode ya the landlord. Anaweza kuwa ile landlord mjaluo mjeuri.
Lakini usijali, si umelipa rent.
Nilibaki na 500 yake. Akumbuki nilibaki na 500 yake.
We tu confirm.
Wacha ni confirm.
Kama mnini unastuka?
Ai, ni babangu. Ni babangu.
Babako.
Eh, ni babangu.
Ya mwana wa.
Ah! Ah, welcome home, welcome home guka. Eh, na umekaa sana. Umekaa sana hadi nilikuwa nadhani ni kama kuna kitu mbaya imefanyika. Kaa, songeni, songeni, songeni guka. Wewe mko na adabu, hamna adabu aje.
Mujuru.
Songeni guka kae.
Ei. Mujukuru.
Hmm?
Ei.
Mnaangaliaje hivi guka yenu? Eh?
Mujukuru.
Sikuja kuja. Kujani hapa msalimie guka. Kama chukua chukua weka guka hii vizuri, weka guka hii vizuri. Eh, anaweza kuwa amewaletea kitu. Weka guka hii vizuri. Kama weka guka hii, weka guka hii.
Ah, nimepata mapesa hapa chini.
Umepata mapesa?
Eh.
Leta leta hizi. Unaona guka ameingia na Kismat. Kai ni nani Wisdom?
Na huku mnakaa mahali kuzuri.
Peleka peleka hiyo.
Sasa nipeleke pesa.
Eh, guka. Safari imekuwaje?
Safari ni ndefu.
Eh?
Hiyo safari ni ndefu.
Kujeni kujeni hapa. Wewe weka doli. Wewe weka nini?
Watoto hawana heshima.
Unasikia guka yenyu ana complain. Eh, safari imekuwaje guka?
Safari imekuwa ndefu.
Salimieni guka. Nyinyi watoto mbona mnakaa ni kama hamna adabu?
Hawana heshima.
Ah, guka ni aje?
Mbona unanisalimia hivi ni kama una nguvu? Kijana, kwani huku hawakulishi vizuri?
Niliishi vizuri. Huku budget huku lazima ikuje na ratio. Acha nikuambie grandpa, huku ratio inafaa ikuje. Tupanga ratio. Wewe ukiuliza kama
Unafaa kukula unashiba. Umekuwa mkubwa saa hii. Mnafaa kuwa mnakula vizuri. Nini? Unga ya kusiaga nini?
sikomandi kwani
Mahindi
umeleta unga ya kusiaga
mingi iko hapo nimekuletea.
mingi.
Ai! Mjukuru. Bado hujaacha hiyo utoto, hujui umekomaa. Umekomaa.
Si nilikwambia usichezeage doli. Si nilikwambia doli sasa ni ya watoto.
Hizi ni vitu za kuchezewa na watoto wadogo. Wewe unafaa kuwa saa hii unachukua mtungi unaendea maji, jembe unaenda shamba. Huku hufai kukaa hivi unacheza na doli. Wewe ni mtu mkubwa.
Acha nikwambie Guka. Huku Nairobi Hatuendangi maji kwa mto, tunaendeanga kwa tap. Na sasa Nairobi shamba sio ya kulima ya kushika jembe, ni shamba la mawe.
Umeambiwa? Eh? Umeambiwa sasa wewe utachange. Hata kama Nairobi ni shamba la mawe, lakini umeambiwa uanze kujua kuchota maji. Sawa?
Na mwanangu, unaniambia hao watoto wawili ndio nitalala na wao?
Ah, babu sijali, hao watoto hautalala nao. Hao watalala huko kwa room yao, alafu utalala kwa hii kiti. Unaona hii kiti ambayo tumekalia? Hapa ndio utalala upate utulivu vizuri, ulale fofofo hadi asubuhi.
Hebu amkeni kwanza niangalie hii kiti vizuri.
Amkeni, amkeni haraka haraka.
Mwanangu, hii kiti mbona iko chini hivi?
Si unaona iko sawa babu? Ah, baba hii kiti iko sawa. Hii kiti iko sawa baba.
Hii kiti inaonekana iko chini sana na imezeeka kama vita za Mau Mau.
Baba tutashikilia tu hii, tutashikilia tu hii kwa muda kitambo tupate nini? Tupate kitu ingine.
Hapa sitaumiza mbavu zangu
Ah, iko sawa. Kiti yenyewe iko sawa.
ama kuna kitu utaongezea juu?
Kiti yenyewe iko sawa. Kiti yenyewe iko sawa, tuta nini tuweke.
Ila hawa watoto sawa.
Babu, nikuulize baba. Utaanza na chai, ugali, unahitaji nini sasa nikuletee nini, nikupakulie nini?
Unajua chai itakuwa sawa. Chai tu na utulivu.
Chai itakuwa sawa. Nikupe chai na nini?
Na utulivu tu.
Chai na utulivu.
Maana hii mtaa yenu hii town hapana kuna kelele. Mama unasikia mara magari imepita, mara gari huko anapiganisha, mara nini. Kuna utulivu.
Sasa na sasa baba, si ungesema tu unataka chai na utulie. Sasa mimi nakuuliza nikuletee chai na unaniambia ati chai na utulivu. Si ungesema tu unataka chai ukunywe peke yake na utulie.
Unajua mwanangu, mimi nataka tu chai.
Sasa kaeni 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 nitengenezee baba chai.
Nataka chai.
Kaeni. Na msisumbue baba venye mnanisumbuanga, mnaelewa?
Eh.
Ha? Mnaelewa? Mko watoto wazuri?
Wazuri.
Watoto wazuri, sawa.
Waambie. Na uachane na mimi na ndoli. Oh. Hizo plani zenu. Unasikia wewe? Hizo plani zenu.
Niko na koo.
Nitawapeleka huko shambani. Si mmesema huku sijui Nairobi, sijui shamba ni la mawe.
Eh, huko hakuna shamba.
Nawapeleka shamba la mchanga.
Mchanga.
Mlime. Maana mnanichezea.
Dadi alisema twendi ushago.
Amwendi ushago.
Mm.
Msicheze na mimi.
Baba, utakunywa majani ama utakunywa hii ingine ya chocolate?
Nimewasikia vizuri. Unajua chai ni ya majani.
Oh, kichwa chai ni ya majani.
Chai ni ya majani.
Sawa, sawa, sawa baba.
Kama si majani hiyo si chai. Pia nyinyi hawa watoto mnajiona wajuaji sana. Mnacheza na mimi, si ndio? Hizo plani zenye mnanifanyia mimi. Nasikia.
Unatusikia?
Jaribuni. Jaribuni.
Maisha ni ngumu, hii ni aibu gani? Sasa babangu anaweza kuja siku ya kwanza alafu namchangea chai ya rangi kwa sababu tu ya mshahara kuchelewa. Hii kazi ya kuajiriwa siendelee na nitakuja kufungua biashara. Nitakuja kuweka biashara yangu. Maybe siku ya kwanza babangu anakuja kunitembelea Nairobi na nampikia chai ya rangi.
Wajukuu.
Sukari yenyewe.
Najua mmekaa huku town, mmekuwa watu wa town.
Hata hii sukari sasa. Hii sukari venye iko.
Watu wa town.
Si ni baba wa
Natakiwa mkuje kunisalimia huku kijijini.
Naona sasa formula ya kufanya, ha? Formula ya kufanya sukari ikiisha inakuwaga hii.
Na mlime niuonyeshe matunda ya maembe, matunda ya mapera.
Matunda ya maembe.
Zungusha zungusha yeye.
Imejaa huko.
Eh.
Na kijana wacha kuniiga.
Zungusha zungusha yeye. Zungusha zungusha yeye.
Oh,
Nimezeeka. Naongea hivyo si kwa sababu
Mwaga hapo.
eh.
mimi ni kijana. Nimezeeka.
Umezeeka.
Nimezeeka.
Sawa.
Kuna miaka mingi sana. Nilikuwa huku 09. Nimepitia mengi.
1909
Hiyo yote.
yote.
Hiyo yote. Na sasa nyinyi ni watoto wadogo.
Niko namwambia ataniendea maji.
Nawasikia, nawasikia. Haina shida.
Ila nimejipanga.
Eh.
Nataka niwachukue niwapeleke kijijini, mkae huko. Mkae huko na mjue maisha ya kijijini.
Wisdom. Babu kidogo tu. Wisdom, kuja, kuja.
Sawa.
Kuja nikwambie.
Na mharakishe hiyo chai, niko na njaa sana.
Kaa hapo kama.
Mjukuru. Mjukuru. Ni utoto tu, tabia utaacha.
Sasa kumeumana.
Umekuwa mtu mzima. Acha hizi tabia.
Kumeumana. Mjua hakuna sukari.
Kushika watu doli, wewe mnaziita doli.
Hatuna sukari na hakuna do. Mjua bado sijalipwa. Nataka kwenda kwa mama Tieno, eh? Mwambie atupe kale ka sukari kadogo. Ile inakuwa quarter ya quarter.
Wewe ni mtoto.
Eh.
Akupe ile ya 10 bob quarter ya quarter.
Ile ya 10 bob. Sawa, sawa, sawa.
Akupe ya 10 bob. Ile inakuwa kijiko mbili exactly.
Eh.
Akupe kimbia haraka haraka alafu.
Utalipa lini?
Ha? Mwambie bado siko. Mwambie mko peke yenu.
Kula.
Tuko peke yetu.
Mwambie mko peke yenu, mimi siko sawa.
Usinione nilikuwa na tumbo kubwa, unaanza kusema sijui yo, niko na tumbo kubwa. Nini? Ni kukula chumvi nyingi, niko na miaka mingi.
Babu, baba, kidogo tu, kidogo tu nichukue kitu hapa.
Harakisheni.
Endelea kupiga piga hatua na huyu mjukuu wako. Umfunze na unasikia babu wako, sawa?
Harakisheni.
Na usimsumbue, sawa? Usifanye nini? Usifanye zile tabia zenyu za watoto wajuaji.
Wakumbusha. Sasa sikiza.
Unaona?
Mimi nimepitia mengi. Usinione hivyo.
Unataka kuingia?
Ukitaka kukua kama mimi, unakula ugali wa kusiaga.
Ugali ya kusiaga.
Huku unakulanga nini?
Ugali ya kusiaga.
Ongea kwa sauti.
Ugali ya kusiaga.
Kwani huku baba na mama wanakupea chakula gani?
Ile ugali ya kuchanga, ya kuweka kwa maji.
Ile yenye wanachukua packet wanatengeneza ugali wanakula.
Ah, kama Wisdom amekuja. Wisdom amekuja.
Yeah.
Ndio huyo.
Na umekaa?
Hey.
Unaharakisha kutengenezea babu kitu.
Kumeendaje?
Ameniambia acha nikuje nikwambie.
Kuja, kuja, kuja uniambilie hapo, kwa nataka kuniambia kama baba anasikia.
Sitaki nikuibie. Sasa amesema ile ingine kadogo hakuna. Sasa akatupei kota.
Amekupea quarter.
Eh.
Amekupea quarter deni.
Eh.
Ah, hii hata ni vizuri, hii itatusukuma sukuma, eh? Mjue kale kanatoshana hivi, itatusukuma hadi mshahara ikuje. Ah, sawa.
Sawa, sawa, sawa.
Umemwambia mko peke yenu? Ah, sawa sawa.
Eh, eh.
Hajakuuliza mbona ati siku hizi nimefunga funga simu?
Ah, ah, hajakuuliza, hajakuuliza.
Hajakuuliza? Ah, sawa, haina noma. Acha nimuongezee.
Yes, Mjogoro.
Mjugoro.
Umerudi.
Eh, papa. Papa
Grand Papa.
tuambie story.
Mimi ndio Grand Papa. Haya. Unajua huko kijijini maisha huko ni mazuri.
Kuko na
Unakula miogo, unakula vitu mingi.
Ah, baba.
Yes, mwanangu.
Ah, chai ndio hii. Si wewe umekunywa maziwa mingi huko ushago?
Nimekunywa maziwa
ya
Maziwa
mingi.
ng'ombe.
umekunywa mingi, so wewe acha kunywa tu hivyo ikiwa rangi.
Ya ng'ombe, ngamia. Amekunywa hadi ya ngamia.
Sukari naye bado sijaweka, so sukari wewe mwenyewe.
Chai ya rangi. Mjogoro, wachukue. Chai ya mzee haifai kushikwa na watoto wadogo.
Onja kama iko na kitu, kama hakuna wewe unaweza ongezea.
Ah, ni tamu.
Iko sawa?
Iko sawa.
Ah, sawa. Wewe unaweza endelea
Endelea story.
Unajua chai haifai kuwa na sukari mingi.
kupiga piga story na nini? Kama mna wewe mdu mtoto wako. Au mwachili? Amwachili mtoto wako.
Chai tamu vizuri sana.
Kama mwambie endelee story.
Endelea story. Chai, mtoto wangu amekasirika.
Asante sana mwanangu kunitengenezea chai mzuri hivi.
Eh.
Kabla muendelee na hiyo story. Wale wakina mama Njoroge wanaendelea aje huko? Wale walikuwa jirani yetu.
Ai, wako sawa kabisa.
Baba anakuja.
Na yule mama nani, wale walikuwa wamenunua shamba huko karibu na mlima.
Hata hao wengine wote huko, hata kina nini, kina Jemo huko wako sawa.
Eh. Eh. Kila kitu iko sawa.
Na Jemo amegraduate.
Mvua imeanza. Jemo amegraduate.
Amegraduate juzi juzi, amepewa ni certificate pale.
Amegraduate. Alikuwa anasomeaga nini ile time?
Ni zile sijui, unaona zile za kushika kamera.
Oh.
Wanasema kamera kitu kama na hiyo.
Oh, yeah, anafanya hii kitu ya content, sijui nini nini.
Sijui inaitwa aje. Mambo kama hiyo sasa.
Kwani hii kitu ya kamera mtu anaendaga shule ama mimi nadhani hii kitu ni mtu anajuliaga tu hapa kama kupiga Ha?
Nilijulia hapo. Nilijulia hapo, unajua kitambo si hatukusoma.
Ah. Ah.
Niliachia darasa la kwanza.
Ah. Na hii kwani hii kitu ya kamera watu wanaendaga shule? Si mimi nadhani hii kitu watu wanajua tu hapa mtaani.
Amesoma sana.
Kwa hivyo amesoma, yeye ni kama amefanyia degree.
Kulikuwa na sherehe ya ng'ombe.
Sherehe, watu walifanya ni sherehe.
Walikula ng'ombe.
Mbona hujatuletea paja? Paja ya ng'ombe.
Sasa wewe mzaya Bebaje nini?
Hizo zilikuwa kwa watu wengine. Unajua pale ni boma ya wengine.
Oh.
Singebeba, ni tabia mbaya.
Kamama.
So huku maisha iko aje?
Huku maisha iko poa. Unajua mambo ndio imekuwa kuwa ngumu. Mshahara kuchelewa.
Ndio maana hata unirushika kitu huko kijijini bwana.
Kawaida hizi kazi za Mshahara imechelewa, alafu sasa hii tumeenda miezi 2. Unaona hata ile chai yenye unakunywa. Ni chai tu ile ya maisha imetulemea lemea, lakini tuko na imani mambo itakuwa vizuri. Nitafanya mambo dadi.
Haina shida.
Nitafanya mambo.
Mungu atakubariki.
Mambo itakuwa sawa.
Ukiweka Mungu mbele maishani unapata tu ni
Oh, kama unakutisha mtoto wako.
Na uwafunze hawa watoto wako maana wanaonekana ni wajuaji.
Si mlisema mliacha hiyo tabia? Walisema waliacha. Walisema waliacha.
Ila nimewaona vizuri wako na mipango mibaya. Wakumbushe ya kwamba mimi ni babako na mimi ni guka yao.
Wewe, huyu ni babangu. Na huyu bado ni guka yenu. Huyu tu ndio guka yenu. Umejua kuna watu hawajaiona guka yao. Nyinyi mnaona guka yenu anakuja. So muheshimu. Msifanye zile tabia za ungelo ungelo, tunaelewana?
Mwanangu, nimeshukuru kwa chai.
Babu hujamaliza, umeridhika kweli?
Sawa. Mimi niko sawa sahi.
Hiyo hata imebaki majani majani. Wisdom, kimbiza hii nani, kimbiza hii kwanza nani?
Nimechoka sana. Na mtoke hapa kwanza nijiandae kama nalala hapa. At least toka toka kwanza nijiandae nilale.
Wewe, shika hii peleke huko na mkuje na kitu mpanguze panguze meza. Kujeni haraka haraka. Nani Wisdom? Kujeni mpanguzie guka hapa kwa kiti bana. Ona venye kiti yake inafanana. Panguza panguza.
Panguza.
Mchapie chapie, mchapie chapie haraka haraka. Amweke hiyo pilo, muongeze pilo ingine, muongeze hii. Mpanguze panguze hiyo meza, akiendelea kutengeneza tengeneza. Na usisumbue guka bana.
Toka toka hapa na nilale. Hii kakoti ni imekaa.
Imekaa nakumbuka.
Nakumbuka ukininunulia hii kakoti.
Imekaa.
Imekaa sana.
Imekaa sana. Kama ndio bado nilikuwa nimeshika pesa yangu, mshahara yangu ya kwanza.
Nakumbuka.
Kama ndio tu nimeshika.
Enda ukalale.
Sasa.
Toka. Toka hapo nipumzike.
Wacha nikusumbua guka bana. Endeni mlale, endeni mlale bana, wacha kusumbua guka.
Endeni mkalale.
Endeni mlale.
Kama. Kama. Kuja, kuja, kuja. Leo nataka tumkaribishe Guka. Sema, nimesema nini?
Tumkaribishe Guka.
Tumkaribishe. Si unaona venye anajifanya mkali. Nataka tumkaribishe. Wewe unaona tufanye nini?
Tufanye hivi. Kesho tu sasa tumkaribishe. Sasa dada akienda, sasa tuanze zile maplan zetu.
Sawa. Sasa operation yetu itakuwa kwa next episode itakuwa kukaribisha Guka.
Iko sawa?
Strike, strike. Lazima tumkaribishe.
Karibisha.
Sawa.
Na usisahau.
Na usinilete down. Ana venye Guka. Hatujafanya ile deal ya kumkaribisha.
Tutafanya kesho.
Kuja niambie.